Mzee wa Mikito Nunu.
Akiwa on fire.
Hiyo. Nimekuja na gari ndogo.
Nikupongea sana lakini kwa kuweza kufika katika msiba. Ungemshauri nini Babu Tale kwa hichi kitu ambacho kimemkuta?
Sasa msiba huwezi kumshauri kitu kwa sasa hivi.
Isitoshe ni mzazi mwenzake pia.
Kwa sababu mtu amefiwa. Sasa utamshauri nini hapa kwenye msiba? Si unasubiri msiba uishe ndio mnakaa mnashauriana, ila tunamuomba tu awe na subira. Na mtu huwezi kuwa na subira, unajua ukifiwa lazima unakuwa na uchungu sana. Huwezi kuwa na afu nyie mbona mmenivamia mpaka naogopa.
Samehe mama. Samehe mama, samehe. Samehe mama. Samehe sana. Mama, una kipi cha kuambia sasa hivi ambao wameshindwa kufika msibani? Wewe upo hapa, unaweza kuelezea nini sasa hivi?
Siwezi kuwaelezea kitu kwa sababu msiba umetokea leo na kila mtu atakuja kwa sababu si upo unaonekana na unajulikana kwa sababu tayari mtu wa watu, na msiba upo kwenye Instagram, watu wanaona, wanaposti, lazima watakuja. Huwezi kila mtu umwambie mbona hujaja, mbona hujaja, hiyo sio.
Okay.
Kila mtu atakuja kwa muda wake, lakini watu wengi wamekuja na washaondoka. Kama mimi nimekuja asubuhi nikaondoka, sasa hivi nimerudi tena. Si mlikuja mjeniona, ndio sasa hivi mnaniona, ndio mnajua nimeingia.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Basi toka asubuhi niko hapa.
Okay. Mama, zungumzia pengo kidogo. Pengo la ambaye ametutoka sasa hivi. Kwako mama.
Pengo ni kubwa, sio kwangu, kwa kila mtu. Pengo ni kubwa kwa sababu mimi tulikuwa tushamzoea. Sasa mtu ulomzoea akiondoka, lazima mtu unachanganyikiwa na unaona pengo kubwa sana.
Okay. Mazishi, ratiba, chochote ambacho unaweza kuambia sasa hivi watu ambao wanatamani kuja kushirikiana nanyi kwenye
Ratiba naona Instagram tushapost.
Okay.
Kwa sababu najua akaunti yangu watu wengi wanafuatilia, ya Wasafi wanafuatilia, ratiba utaiona.
Yeah. Okay.
Mama Diamond, ni kwamba huu msiba unaonekana kuwa ni mkubwa na mastaa wengi tunaona wanaposti kwenye ukurasa wa Instagram. Kwa kifupi unaweza ukazungumzia msiba huu utamua affect vipi Babu Tale kutokana na maisha mapya ambayo ataenda kuishi akiwa peke yake na watoto?
Hadisia, lakini mtu kumuaffect ni kitu. Unajua hata mtu ukifiwa utawaza mengi, afu kaondoka mama watoto wake kamwacha na watoto wadogo, lazima kuna kitu kitamuaffect.
Ni wakati ambao watu walikuwa wamesikia hapa karibuni kwamba Babu Tale anaenda kuchukua nafasi ya kugombania ubunge pale kwa Morogoro, lakini ndo muda mchache baadaye, wiki moja, kutokea msiba kama huu. Unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, labda kulikuwa na ugonjwa wote ambao ulikuwa ukimsumbua marehemu?
Hayo tena ni mambo ya ndani. Yatakuja hapo baadaye, mtajua wenyewe.
Ndio.
Sawa.
Asante sana.
Haya, asante, asante.